Aje kuhusiana na hili la thamani kwa wachezaji wa ndani?
Ya wachezaji wa ndani.
Ukizungumza kuna changamoto nyingi. Ni kweli kwamba thamani haionekani ya wachezaji wa ndani ukilinganisha na wachezaji wa nje, lakini tofauti kubwa ambayo tumekuwa tukiiona tangia enzi zetu sisi of course, lakini hata sasa hivi tuseme ambako ndio baada ya mpira kuwa ni professional, wakati sisi unajua ilikuwa ni amateur. Lakini tofauti kubwa ni kwamba wenzetu wanaokuja wageni huwa wanakuwa na wasimamizi bora. Unajua tangia mpira ulivyotoka kwenye amateur football kuja kuwa kwenye professional football, tayari mchezaji akawa anatambuliwa kama ni product ambayo inaingia sokoni. Kwa hiyo product huwa haijimanage yenyewe, huwa haijiuzi yenyewe, bali huwa inauzwa. Sasa msimamizi ndio huyo meneja. Sasa wenzetu ukiona wachezaji wote ambao wanaokuja wageni huwa wanakuwa na mameneja proper ambao wanawasimamia. Sasa sisi bahati mbaya sana utaratibu wa kusimamiwa haujapewa kwa kiwango kikubwa wa mchezaji kusimamiwa na meneja, ambaye meneja ndio anayefanya maamuzi, ndio anayekwenda kunegotiate, ndio anayejua anapanga program za mchezaji kwamba katika umri huu mpaka huu ucheze timu fulani, ukifika usiku, wakati unaingia usiku ndio sasa ukatize katika labda taarabuni au whatever. Kwa hiyo tofauti kubwa inaanzia kwanza kwa kutambua kwa utaratibu wa kusimamiwa wachezaji. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea wachezaji wenyewe sisi kushuka thamani. Sasa ndio sababu unakwenda mchezaji mwenyewe kwenda kunegotiate na kiongozi wako ambaye ameshakusaidia kwenye maisha katika miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo ni tofauti na kile meneja wako. Kile meneja wako anakwambia chukua 200,000, anambia hapana, meneja anasema hapana, 200,000 ndogo bana, ongeza bana iwe 500,000. Lakini ukienda wewe mwenyewe kwenda kunegotiate, it's obvious ni wanadamu tumeumbwa na haya, na kiongozi wako ameshakusaidia mara nyingi. Sasa hiyo yenyewe ni moja kati ya tofauti ambayo inapelekea inatofautisha kati ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa.
Pamoja na hiyo hoja ya kwanza ambayo umeizungumza, na vipi kuhusiana na nafasi ya vyombo vya habari?
Of course vyombo vya habari pia ni miongoni mwa vyanzo ambavyo vimekuwa vikichagiza kuwakuza wachezaji wa kigeni kuliko wachezaji wazawa. Ndio sababu unaweza ukaona chombo cha habari kinaweza kuanza kuandika tu mtu fulani sijui anatoka Kongo ambaye hata hajanani, watu wanaanza kumfuatilia. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaongeza thamani ya mchezaji. Kwa hiyo by the time mchezaji anakuja, kumbe huyo mchezaji mwenyewe hata uwezo wake ni tofauti na vile ambavyo vyombo vya habari vimeripoti. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinachagiza sana kuongeza thamani ya wachezaji wa kigeni kuliko thamani ya wachezaji wazawa. Sasa vyombo vya habari vikishaanza hivyo, unakuta na viongozi nao wanaingia. Kwa hiyo by the time wanakwenda pengine hata kunegotiate na mkataba na mchezaji, unakuta na kwa sababu wana usimamizi wa mameneja ambao wanajua wana weledi katika kusimamia masuala ya haki za wachezaji. Kwa hiyo anakwenda kiongozi wa huyo mchezaji kwenda kunegotiate na viongozi wa klabu, unakuta mishahara ni ya juu, signing fee ni ya juu, wakati mchezaji wa ndani viongozi kwa sababu bado hajapewa publicity na media, kwa hiyo hata viongozi wenyewe nao pia wanamwandarate. Kwa hiyo unakuta mshahara hata wale kunegotiate nao anaambia hapana, kama haiwezekani basi nenda tu, sitamchukua mtu mwingine. Sasa mchezaji anajikuta kwamba akiona da bana klabu zenyewe labda ni hizo mbili, labda Simba, Yanga au Azam. Kwa hiyo anajikuta da bana niende katika timu nyingine, anajikuta basi anasaini kwa the end of the day, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimechangia yeye kushuka thamani.
Kwa hiyo vyombo vya habari vina wajibu wa kukuza thamani ya wachezaji wazawa.
Vyombo vya habari ndio mdau mkubwa na mdau wa kwanza wa kupandisha thamani au kuteremsha thamani ya wachezaji wazawa.
Umeelewa eh? Vyombo vya habari vinaweza vikapandisha thamani au kushusha thamani ya wachezaji wazawa.
Lakini vina mchango mkubwa sana.
Ali vina mchango mkubwa sana. Ali Moshi Tembele Mayai, nyota zamani wa Young Africans na timu ya taifa ambaye kwa sasa ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu akizungumza nasi.
Tembele.
Hii ni Sports.
Yeah.